Basi kwa majina yangu naitwa Reverend Daniel Mwangi Kamau. Mimi ni Mkenya, nimezaliwa hapa kwetu Kenya. Mimi ni mmoja wa Kenya Against Operation Tortured wa kupigania haki za kibinadamu, na leo niko Laikipia ili kuweza kuunganisha Wakenya wote wa Laikipia wawe kitu kimoja, kwa sababu kuna vyama vingi za Mau Mau zilipo ambazo zimetawanyika katika Laikipia, na sasa hivyo vyama, kila chama inaongea tofauti na ile chama ingine. Nimekuja kuwashikanisha ya kwamba wawe kitu kimoja ili waweze kupokea malipo ambao ni wazazi wetu waliodhulumiwa nyakati zile za ukoloni kutoka 1939 to 1960s, ambao kulikuwa na First World War na Second World War. Hao watu wa Laikipia tumeshikana ama tumeaminiana ya kwamba wamekubali kushikana na kuwa kitu kimoja, kwa sababu leo wale ambao nilikuwa na wao ni watu zaidi ya 580 ambao wamejitokesha na wamekubaliana kufuata hatua ama nyayo moja. Nimewaeleza kwamba kuna wazee wa mtaa, kuna chief, kuna ndio, kuna DC, county commissioner na regional commissioner ambao wanatuongoza kushikana na kuwa kitu kimoja ili tuweze kupokea fidia yetu tukiwa kitu kimoja. Wazazi wetu walipokuwa nyakati zile, wakati walitoka katika detention camp, wakati tulipata uhuru 1963, walirudi mahali walikuwa wametoka, wakakuta hakuna ardhi, imenyakuliwa na watu wengine, the home guard, na wakakuta hawana mahali pa kukaa. Kutoka nyakati hizo mpaka wa leo wamekuwa slaves, wamekuwa hawana makao, hawana chochote, wamesomesha watoto na mashida. Kwa hivyo ukiona mtoto ambao hajasoma, huyo mtoto ni wa Mau Mau. Kwa hivyo nimeomba kaunti zile zingine ama region zile zingine waweze kushikana kama Laikipia, wawe kitu kimoja, wasiwe wa kudanganywa tena, ili waweze kupokea malipo yao vile iwezekanavyo. Fidia ambao wana Kenya wanakuja kuipokea, kwa kila mtu anaweza pokea milioni 70 kwa kila mtu, kwa sababu hizo pesa ambazo ziko World Bank ni 395 British pound ambazo tukizipanga kwa kila Mkenya anastahili kupokea milioni 70 kwa kila mtu, lakini viongozi ambao wa vyama wanadanganya Wakenya kuwaitisha pesa kinyume na sheria, wa kuwaitisha pesa ati ya kwamba wasipotoa hakuna malipo watapata. Wamekuwa wakiwadanganya na wengine wanakufa wakiwa na hali ya umaskini. Kwa hivyo ndiposa tumeagana na wananchi ya kwamba maongo ambao wamekuwa wakidanganywa yamefika mwisho, na sasa tuelekee na mpango ambao tumepanga tukuwa ushirika pamoja na wao. Wale watu ambao nimekuwa na wao leo ni watu wengi, kwa sababu ni zaidi ya watu 580 ambao tumekutana na wao siku ya leo.
Mimi majina yangu naitwa Mary Wanja Kamau kutoka Laikipia. Tumeshukuru sana siku ya leo, tumekuja watu wengi hapa kutoka Laikipia, tunafuata haki yetu. Na hakika kama mimi baba yangu alikufa, sijui alikufia wapi, lakini tulikuwa huko Murang'a, lakini tukatolewa huko tukakuja hapa Nyahururu. Kutoka Nyahururu tunakaa hapa na matabu mengi, na saa ile tunaona kitu tunafuata hiyo maji, tunafuata mpaka tuone kama tutasaidika. Watu wengi iko na tabu, hata wamama wengine hakuna makao, wanakomboa nyumba, wengine wengi hakuna pahali hata shamba ya kulima, na tunasikia hata iko pesa. Tukiona hiyo pesa tununue kashamba au mtu anunue kaploti akae, atafurahia kwa sababu atawasha kukomboa. Kwa hivyo mi nasema kwa serikali kuu tunaipenda, tukamatane na nyinyi Alafu mtusaidie hiyo pesa itoke haraka, hata sisi tusaidike, na Mungu atambariki mkifanya hiyo mambo yote, hata sisi tutafurahia. Kutoka kwetu Laikipia hakuna vita na hakuna nini. Hata mtu akifika kwa rais amwambie watu wa Laikipia iko nyuma yake, sisi iko nyuma yake na yeye iko nyuma mbele yetu. Tunafurahia hiyo kesi akisikia na achukue, ati anasaidia wa ndugu yake, wa dada yake, wa mama yake, kwa sababu hapa tunatukana watu wengi na watu wa Kogwa.
Mbeca icio nĩcio tũrauga nĩ tondũ wa ũguo augire rĩ, nĩ tũkũrĩhwo. Na nĩkĩo ndoiga Mũngeretha auma South Africa okire kĩ? Okire akĩingĩra Tanzania, aingĩra Tanzania kĩ? Mũngeretha akiuga nĩ ndetĩkĩra nĩ Kenyans ndiarĩhe mbeca ciao. Twĩ hamwe? Akiuga andũ makorwo me kĩndũ kĩ? Me kĩndũ kĩmwe. Mũngeretha akiuma bũrũri wa kũrĩa Britain, akĩanjia kũrora gũkũ, agĩtuaga andũ ngombo. Nyũmba iria muonaga gũkũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo detention camp. Detention camp nĩ marũa. Na nĩgetha we ũrĩhwo kĩndũ gĩaku no ũrĩhwo kĩndũ gĩa cũguo rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo, nĩ kũrĩ kĩndũ ndĩrenda mũnyite ũmũthĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo the guard commander. Guard commander rĩ, nĩ andũ arĩa marĩ anene a mũndũ wa mĩaka mĩnini. Ndeto ĩno ndamĩmenyire atĩa? Ndĩramerire atĩrĩrĩ, baba witũ rĩrĩa arĩ mũtitũ rĩ, kũrĩ food supplier arĩa matwaragĩra andũ arĩa marĩ gĩthaka kĩ, nĩ kũrĩ andũ a mũgara, anake arĩa marĩ anini rika rĩrĩkũ, thigari iria ciarũgamagĩrĩra mĩti. Nĩ kũrĩ andũ metagwo assistant guard. Rĩu na ambassadors to wa Britain arekĩra marũa mau nĩ mũkonde atĩ kwĩna mbi na rekondi ĩyo ya ũrĩa kũruta ibuku rĩu ndiũĩ nĩkĩ areka haha nake hiyo kitabu, tondũ mararorire gĩbandĩ marona gaka nĩ kamũndũ ka 70, nĩ kamũndũ ka 80. Rĩu ndĩramenya mimi nilikuwa huko. Reke ndĩmwĩre mbeca iria ira baba wanyu tondũ ũrarĩhwo nĩ tondũ wao nĩ ndĩ descendant, ndĩ maciaro ma ĩrĩa kĩrĩ mĩthirimu yake no kwendia kĩrĩ kuo agĩteng'erio nĩ ngati ndarĩ kũ arabu ngathira na ndauga thĩinĩ wa media atĩ mbeca ici nĩ cia mũndũ wothe wĩthĩrĩkũ. Koguo wĩtĩkie we ũtaiguaga kwĩna mbia, na mbia to mũhaka ũrute mbia wone. Aitirwo thinacara 18 July 18 February niho thirikari ĩrauga atĩrĩrĩ, all historical sites ikoniĩ freedom fighters icokerio andũ a Mau Mau. Ũguo nĩguo PC andĩkĩte marũa, all historical metagwo andũ akĩ. Nĩ kũrĩ andũ metagwo detainees. Detainees nĩ andũ arĩa marĩ ohe ũndũ wa kũrũgama no mũkarĩha-rĩ, magĩtua itua rĩa kũmũraga. Na mamũingata-rĩ, athiĩ-rĩ, Kĩmathi nĩandĩkĩte marũa 4th April 1955. Twĩ hamwe tondũ manenge.
Kujeni hapa, naongea kwa media, tamuona jioni.